County Commissioner, MCAs, viongozi wote pamoja na waumini, hamjambo. Ochamegei, otinye ng'arakwek, ndei mibiro muburo oboro mono unobona ng'arakweko. Mojirene, kwanza Your Excellency, karibu sana. Hapa ni Kopsiro, the newest sub-county. County Commissioner ako hapa na timu yake. Pengine just a minute utambue watu wako. Just a minute. Alafu area MCA, kabla sijaongea, tafadhali kuja tu hapa na utachukua taka moja mbili. Just a minute.
Your Excellency, sir, the Deputy President of the Republic of Kenya, all protocol observed. I think this is a rare occasion, so may I take the opportunity to invite my team. Pahali muko tu, the county security team and the other sub-counties, you can salute. Thank you, Your Excellency.
Maana ya discipline ya hali ya juu. Bas MCA, just 2 minutes.
Asante sana mbunge, Mheshimiwa Deputy President of the Republic of Kenya, the Speaker of the National Assembly, our Governor, viongozi wote ambao wamekuja, mimi ningependa kusema karibu katika ward hii ya Chepyuk na pia Kopsiro Sub County. Nataka kuchukua nafasi fupi kutambua MCAs wenzangu ambao wako hapa, wasimame tu. Kuna Mheshimiwa Sero Cheskaki, Mheshimiwa Cheseto Cheptais, Mheshimiwa Eunice, our nominated MCA. Tuko na Mheshimiwa Joan Kapkateny ambaye the co-host ambaye tuko pamoja na yeye hapa. Mheshimiwa Deputy President, karibu nyumbani. Hapa ni kama mlima, hapa ni Mount Elgon na kule pia ni Mount Kenya. Kwa hivyo tunataka kukushukuru sana kwa kufika. Ya pili, kwa hivyo nataka kusema karibu sana. Hapa sisi ni wakulima kama kule Mount Kenya, na tunataka kushukuru serikali yenu pamoja na rais wetu. Hapa tumepanda vizuri sana na tunataka kushukuru serikali kwa kupatia wananchi mbolea. Tumepanda na tuko na chakula. Lakini jambo moja, Deputy President, shida ambayo tuko nayo hapa ni moja. Najua wewe umekuwa kule Mount Kenya, pia sisi tumeanza kupanda kahawa na nimeona umekamata makatels huko. Kwa hivyo nataka usonge pia uche mlima. Ya pili, nikimalizia, tuko na chakula ya kutosha, tuko na viazi, mboga na mambo mengine. Najua Mheshimiwa Kapondi yuko hapa. Tuko na shida ya barabara. Tukipanda mahindi, mboga, mahindi na mboga zote zinaoza kwa shamba. Kwa hivyo hawa hustlers wenu wako hapa na wamefurahi leo sana wewe Riggy G kufika hapa. Tuko na barabara ambaye imesumbua hawa wananchi, na najua Mheshimiwa Kapondi amefikisha ujumbe hiyo. Kuna barabara hii ya kutoka kwa DC kwenda kule Chepyuk mpaka kule Cheptonon, na kuna ingine ya Masaek kwenda mpaka kwa KDF kuzunguka tena mpaka St. John. Sisi hapa Kopsiro Hayo mawili peke yako, sisi kama hustlers, hiyo ikitengenezwa, sisi shares yetu itakuwa imeisha, na tunaomba hiyo peke yake, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo mimi kuna hapa hospitali yetu, na nimeshukuru kwa sababu PS wetu yuko hapa ambaye anasimamia mahospitali. Hii hospitali inachukua population ya around 50,000 people, na hatuna mashini zote. Watu wetu wakigonjeka hapa tunapeleka mpaka Webuye, Bungoma na kwingine. Kwa hivyo kina mama wanakufa wakiwa njiani. Kwa hivyo tunaomba hii hospitali ikuwe elevated, ikuwe level 4 ili watu wetu wapate uhuru, kwa sababu hii ndio serikali yetu na tunajivunia. Na nataka kuambia Mheshimiwa Kapondi, kwa sababu huko mbele hakikisha sukuma mambo ya watu yetu tupate hayo, kwa sababu leo tuko na DC hapa. Tunataka kila kitu tu hapa, DC yetu yuko hapo. Asante sana. Kwa hivyo Mheshimiwa, no. Nimewa introduce wote. Kwa hivyo asanteni sana kwa kukuja. Sisi tuko imara na serikali wetu. Asante.
Bas, pigia MCA wetu makofi. Aya, piga apka. Nataka kuongea kwa lugha kidogo, Your Excellency. Piga apka ongononotoik. Amache chirreneti akora bacha unek cheyomotin. Kuiba shira nyenyuwo. Miba sheta kanyibirenyi. Mite kweli. Nyiboeng. Your Excellency, ningependa kwa kipekee na watu wa Mount Elgon wajue hii sherehe ya siku ya leo haingewezekana bila kijana wetu mpendwa. Hii sherehe yeye mwenyewe alinipigia simu akasema, Mheshimiwa Kapondi, tunataka makanisa 22 organize across Mount Elgon. Mimi mwenyewe nitapanga kila kitu. Riggy G, naibu wa rais wetu, yeye ndiye amemleta hapa. Umejonga tijoto, umejonga tijoto. Na hiyo kwanza ni dhihirisho ya kwamba serikali yetu kuu nyichongena Arap Ruto isotiechechi ng'alek chesopchotin. Serikali inatuanzia mema kama watu wa Mount Elgon. Kama unaweza pata tu simu, panga hii, na tumepanga, imewezekana. Naibu wa rais yuko hapa na wageni wengine. Tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Na kijana wetu, mjukuu wetu mwenye ali organize ndiye ikawa hivyo. Nataka mjue, nimwalike hapa aongee kabla mimi sijasema yangu ya siasa, kumwambia naibu wa rais wetu Kegure Farouk Kibet, makofi kwake. Orobokuna unde kiomotin. Karibu, karibu Farouk.
Mheshimiwa Kiongozi wa Taifa, Naibu wa Rais, Mheshimiwa Kiongozi wa Taifa pia ambaye anashikilia bunge, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Papa wa Roma, kiongozi wa kaunti hii, gavana wetu, mbunge wa nyumbani, wabunge wenzake wa Kristo, hebu tusalamiane kwa ishara ya Mwenyezi Mungu. Kwanza ninataka kuwasihi, leo tuko kanisani na yoyote ambaye yuko na kofia ambaye sio rasmi aweke chini. Jambo la pili, ameja wakaspika ka kakibwa kapkugo emet nemi Jehova. Ameche onai biikab Kapkugo ole akwek Che kioku biikab Kalenjin kot kekure biikab Kalenjin. Akwek biikab Kapkugo chonekite Kipsengwet amu lekemeng'wang komi barak. Naibu wa Rais, nataka kuomba na najua Mheshimiwa Kapondi amekuwa mbele kutetea wakaaji wa Mount Elgon. Itakuwa ni vizuri hawa watu wapate kaunti ikiwa sheria itaruhusu. Lakini hatutaki kudanganyana na kudanganya naibu wa rais. Ile kitu itawezekana hapa ni watu ya Mount Elgon waongezwe constituency iwe mbili. Jambo la pili, na najua Kapondi atasema, ni kwamba hawa watu ya Mount Elgon ndio wana supply maji. Na Mheshimiwa Moses Wetangula amekuwa akisema tuweke tangi kubwa ili watu ya hapa nyumbani wapate kukunywa maji. Ili nisikawie, Mheshimiwa Naibu wa Rais, umesikia msemaji wa kwanza alisahau kusema hapa ni Mount Kenya. Hajakosea. Hapa ndipo ukiunganisha Mount Kenya na Mount Elgon inakuwa Kenya. Nataka niwaambie, ili twende mbele, tunataka Mount Elgon iwe ni sehemu ya maendeleo, sio siasa. Kama Lusaka amepeana mawaziri Mount Elgon, na nyinyi watoto ya Mount Elgon namsikie hii, muje mtumikie watu ya Mount Elgon. Kama Lusaka amepeana deputy governor, mnataka Lusaka afanye nini ingine? Lazima mama ya deputy governor aje afanyie nyinyi kazi. Ile mtu ambaye anakonganisha chama ya UDA na Ford Kenya, mimi leo nataka niseme hapa, shetani afanye namna gani? Tunataka Ford Kenya na UDA wakae vile tulivyopiga kura. Hawa Wabukusu ni watu wangwana, walitupatia mtu anaitwa Dan Wanyama. Wanyama si Mkalenjin, si Kapondi, si ako UDA. Akapatia sisi mtu anaitwa Didmus Barasa. Kwani Didmus ni Mkalenjin? Sisi tunataka kusema jambo moja. Tunataka tuheshimu viongozi wetu. Na mimi nataka ameja moyo wa biikab kaa okonyit Kapondi. Kapondi ko chito nemeche kekonyit eng gaa. Okonyit Mheshimiwa Lusaka akotienji koib tuguk kobwa gaa. Okonyit Mheshimiwa Baba wa Roma koib tuguk kobwa gaa. Unoto anan maunoe? Kakamwa ale tumeanza hii kanisa, tutajenga mpaka Yesu afike. Wale hatujawafikia leo, tunapanga na Kapondi tufanye Kapsakwach na tufanye huko chini, ili watu wetu wakiomba maombi yao inaenda direct kwa Mungu. Ni wangapi wanaunga umoja ya watu ya Bungoma? Hiyo ndio lugha. Hatutaki tukija mkutano ati watu hapa wanapigana ya vyama fulani. Sisi tunasema adui yetu hayuko Ford Kenya, adui yetu hayuko UDA, adui yetu mnajua mali yuko. Na hao maadui tutawashinda siku zote. Tutawashinda ama hatutawashinda? Nirudi hapa Mount Elgon siku nyingine niwazungumzie, kwa sababu siku ni ya naibu wa rais, niwachie hapo. Kwa jamaa big up kanan goesie. Amoge rabu iguni kaibu chepkondok tos mora bokwo.
Kokas ng'alekab Faruki. Sasa kirkit chicho. Ine nyiribo koto nyin wo. Okakarting sang, kakarting sang. Kokas? Sasa kokiyotwech koto ii. Nech meboru makeboru. Makeboru tuguk tugul.
Basi Your Excellency, mimi nitasema kwa uchache tu. Mambo yetu ya mlima hii iko kwa faili yako na kwa faili ya rais wetu. Wakati tumekuwa kule Chepkurkur, tulisema Your Excellency, shida kubwa ya sehemu ya Kopsiro ni title deeds katika phase 2 na phase 3. Hiyo sehemu hiyo ni gazetted. Najua rais alikutwika hiyo mzigo, mimi nafuatilia kwa ofisi yako Riggy G. Maunyoto. Ya pili, Your Excellency, MC amesema mambo ya mabarabara na nimekueleza tukiwa kwa holding room, we need affirmative action kwa mambo ya mabarabara katika sehemu hii, kwa sababu Kopsiro sub county ndiye ghala ya Western Kenya mpaka Juba kule Southern Sudan, lakini wakulima wana shida. Hata wewe mwenyewe wakati umepita umeona kutoka angani kuna mahindi ya kutosha katika sehemu hii kwa sababu ya mbolea ya serikali ya subsidized fertilizer. Sehemu hii inakuza vitunguu, inakuza viazi na kila kitu yenye unaweza ukapanda inamea katika sehemu hii. So tusaidie tu wakulima kwa affirmative action kwa mabarabara kidogo, ili wakulima waweze kufika kwa soko kwa njia rahisi. Maunyoto ndeimura bojaunio. Alafu ya mwisho, kwa sababu mengi tumeongea, Your Excellency, wewe mwenyewe ulisema mambo ya shamba system. Watu wamelima shamba system, lakini juzi mimea iko, alafu wanaambiwa mutoke, waache mimea kwa shamba system. Ni kumaanisha watu wengine wata harvest na jasho yao watu itaenda hasara, ama namna gani? So waruhusu mpaka wavune mazao yao kwa shamba system. Na pia kuna wale wana ng'ombe wanachungia msituni. Tuko na maelfu ya ng'ombe kule msituni. Kusema watu watoke nje na ng'ombe, kwa sababu watu wa Mount Elgon, Your Excellency, wameshika mwito ya rais ya kupanda miti. Unyota ndo unyota. Hata asubuhi ya leo kabla hujafika tumepanda zaidi ya 200. Wakitoa ng'ombe saa hii kutoka msituni, tutakuwa na maelfu ya ng'ombe bila malisho, na wachuuzi watateka advantage. Bei ya ng'ombe itakuwa kama bei ya mbuzi. Hiyo ni kupatia hao wananchi hasara kubwa yenye kurecover itakuwa ngumu tena zaidi. Unyota ndo unyota. Ni hivyo ama sio hivyo? So vile umekuja, Your Excellency, sikiza watu wako. Hawa ndio walitupatia kura, hawa ndio wadosi wetu, na mimi ni mtu yao ya mkono ya kuja kulia kwako. Mimi ni mtu ya mkono tu. Hata jana, Your Excellency, mimi nimekaa hapa mpaka saa 6 usiku nikiwa mtu ya mkono tukipanga hizi vitu pamoja na wananchi. Si namna hiyo? So wamesema leo mambo ya neema, na nimemwambia His Excellency, kama kuna mtu ana neema kwa Mwenyezi Mungu ni His Excellency our Deputy President, kwa sababu aliingia tu bunge ni miaka 5 peke yake. Neema ya Mwenyezi Mungu ni naibu wa rais katika taifa la Kenya. Kuna mtu ana neema kushinda yeye kweli? Hata nilimwambia mimi nilisimama mara 3, lakini singewekwa jela, pengine singekuwa mbunge. Nilikuwa huko miezi 9. His Excellency akaniambia hata yeye pia angekuwa naibu wa rais, yeye angeenda kureplace mimi kule. Si namna hiyo? So mnajua mateso yenye alipitia, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu Yeye naibu wa rais wetu. And Your Excellency, sisi kama mlima hii ya Mount Elgon tutasimama na wewe kwa vyovyote vile, ukiwa nyuma ya rais wetu mpendwa William Samoei Ruto. Unyota ndo maunyoto. Alafu ya mwisho, sisi hapa Faruk amesema hatuna ugomvi ya vyama Ford Kenya na UDA, lakini hapa sana sana tuko 95.78% UDA katika mlima hii. Si namna hiyo? Basi sitaki kusema kupita hapo. Ngoja ni invite wabunge, lakini kabla sija invite wabunge, tuko na PS wetu. Nataka tu asema jambo. PS Hari. Na huko health, mite wonbo health. Yeye ndiye atatupangia sasa mambo ya hospitali. Si namna hiyo ndugu yangu? Basi karibu.
Asante sana Mheshimiwa Kapondi kwa kunipatia nafasi salimu watu wa nyumbani. Kwanza wacha nichukue nafasi hii nikukaribishe naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua katika sehemu hii ya Mount Elgon ambaye ni nyumbani kwetu. Nashukuru sana kwa sababu umekuja nyumbani na sio mara ya kwanza. Ulikuwa hapa pia na rais, na kwa hivyo umeonyesha kwamba unatupenda sana katika sehemu hii. Spika wetu wa kitaifa Mheshimiwa Moses Wetangula, gavana wetu wa jimbo la Bungoma Mheshimiwa Kenneth Lusaka, wabunge ambao wako hapa, viongozi wote wa kitaifa na wale wa kaunti. Yangu ni machache kusema kwamba kama jamii ya Mount Elgon tunafurahi sana kukuona rais, naibu wa rais kuja katika sehemu kila wakati. Sina mengi ya kusema kwa sababu viongozi wetu wa Mount Elgon kupitia MCA, kupitia Mheshimiwa Kapondi amenena kuhusu changamoto ambayo inatugusa katika sehemu hii. Mimi pia nikiwa katika kitaifa, tutaungana na viongozi wengine ili tulete maendeleo katika sehemu hii. Nataka niseme asante sana kwa kunipatia nafasi kufanya kazi katika serikali yako na Mheshimiwa Rais wetu William Samoei Ruto. Nasema asante sana kwa kunipatia nafasi.
Basi makofi kwa kijana wetu wa nyumbani. Haya. Basi nafasi itakayofuata, Your Excellency, nitaita mwenzangu kutoka kule Kesses. Mbunge wa Kesses, warabakuna unia kempinyi ba Kesses. Muasingishu. Mujogoren ngine. Karibu.
Asante sana ndugu yangu mheshimiwa kwa nafasi umenipatia. Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kiongozi wangu kule bungeni, spika wetu Right Honorable Moses Masika Wetangula, baba wa Roma, gavana wetu wa jimbo hili la Bungoma Mheshimiwa Lusaka, seneta wa Bungoma, wajumbe wote wa eneo hili la Bungoma, MCAs, kitengo cha kanisa tukiongozwa na Bishop ambaye ametubiria, Bishop Mugun, pamoja na wakaji wa Bungoma. Bwana asifiwe. Kigasta Yesu. Kigasta Yoinde. Kigasta Magorionde. Amen. Naibu wa Rais, hapa ni nyumbani kwetu. Tukiwa hapa tuko kwa Gugo. Gugo ni babu wetu. Jamii zote za Rift Valley, wa Kalenjin wote, eneo nzima, wote tumetoka sehemu hii. Tulipotoka kule Israel, tukapitia Sudan, hapa ndio tulitulia kwanza, tukakula vizuri, tukapata nguvu ya kufika sehemu za Uasin Gishu na nyanja zile zingine. So mimi kuja hapa siku ya leo nimekuja na furaha tele amu konyo kopkugo anan unenye amiga omiga kukwek ochamegei chamegei gaa amune kugo ang chekitupche tugul omi komie kongoi.
Ya pili, nitachukua fursa hii kuleta habari na salamu zote za watu ya Uasin Gishu kwa ujumla, eneo bunge la Uasin Gishu na sehemu kote ya Rift Valley ambao mimi nimetoka hapa nyumbani. Pokeeni salamu za nyumbani. Naibu wa Rais, ya kwanza ni kusema asante. Hata mimi licha niko sehemu hii leo, nitajiunga na wao kukukaribisha nyumbani. Kwa kuwa pasipo Mount Elgon sisi hatungekuwa. Na kwa yale mambo yote naibu wa rais wameuliza, ikianzia barabara, licha mimi natoka sehemu ile, mimi najiunga na wao kusema kama kuna jambo la kwanza linafaa kushughulikiwa ni mabarabara ya hapa nyumbani. Na ninasema hivyo kwa kuwa rais, unajua kwamba tuko msimu ya El Nino, na kwa ofisi yako najua uko na mkopa ile ya kushughulikia maneno ya El Nino. Hiyo El Nino imeharibu barabara zote sehemu hii. Tulete hiyo pesa kidogo tushughulikie barabara haraka haraka, hii chakula ifike soko, maneno ya uchumi ibadilike. Niruhusu naibu wa rais kushukuru hao wananchi wa sehemu hii. Ninyi mlipochukua hatamu ya uongozi, wale mlioshindana na wao na haswa wale waliokuwemo mliwaondoka kwa ushukani. Walikuwa wamewekea mitego mingi sana wakijua kwamba hamutafaulu. Lakini Mungu naye ni nani? Ile mahubiri ya leo ya neema, hiyo neema ya kushughulikia shida ya Kenya, Mungu aliwapatia neema yote mkaweza kushughulikia nchi ya Kenya. Aibu kubwa sana ambayo ilikuwa nchi ya chakula ya njaa, ambayo nchi ilikuwa imefika kiwango ya kutegemea wakulima wa nje za nje kulisha wa Kenya, au wakulima wa mlima Elgon na wakulima wa sehemu ya Bungoma pamoja na sehemu ya Rift Valley, wote walisikia wito wenu, na kwa sasa chakula kiko nje ya Kenya, hatutaomba chakula tena. Tunataka kushukuru sana naibu wa rais. Ili tu nikamilishe kwa ajili fursa si yangu. Nimesikia wale wa jamaa, naibu wa rais, walikuja wakauliza nyinyi, wanataka jobo la kukaa chini waongee, waongelee maneno ya uongozi, mkawaambia nyinyi mmeshikia steering vizuri. Wakasema tunataka kuongelea gharama ya maisha. We thought there is another better way other than the approach ya kufocus on production and subsidizing production like you've done and increase the volume of food in Kenya that they would give us. Jana tumesikia tena Kalonzo anasema ati wanataka kwenda maandamano kama wataongelea bei ama gharama ya maisha. Sasa najiuliza, ile mambo walituletea bunge ilikuwa pamoja na gharama ya maisha. Hii ni nini ingine tena wanataka kwenda barabara? Naibu wa rais, hii ni ufinafsi, hii ni unafiki, na Wakenya wamechoka na siasa kama hiyo. Tunataka siasa ya kuinua uchumi wa Kenya kwa kuzingatia production, production, then we can graduate to manufacturing and we create employment and we be self-sufficient and we balance our balance of payment. Asante sana, Mungu awabariki. Konyo kumnyagine asikai boisietab kanisa. Asante sana.
Basorobokno. Sasa nafasi itakayofuata nitapatia mbunge jirani wa Kimilili, anajulikana kama mtu ya kofia nyekundu, na kwa vile bishops wenyewe wako hapa siku ya leo, hatatumia jina ya bishop. Karibu.
Asante sana naibu wetu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, spika wetu wa bunge la kitaifa Daktari Moses Wetangula, pamoja na gavana wetu wa Bungoma hapa, wajumbe wote na wananchi wa Mlima Elgon, Kekasta Yesu. Mimi nashukuru kuwa hapa. Kwanza kabisa nimepata lishe ya neno la kiroho, na mimi nikikuwa hapa, mimi naitwa Arap Muyei. Unajua baba yangu alikufa mwaka wa 1991, mimi nilikuwa na miaka 5. Yule mzee ambaye alikuwa analeta maziwa mpaka akawacha koti nyumbani, anatoka huko Kongit, anaitwa Arap Muyei, anaitwa Muyei. Ndio mimi nikiwa hapa niko nyumbani. Mimi ni kijana ya area ya sehemu hii. Na niambie mjumbe wa area hii, mimi sio bishop ya kupeleka watu mbinguni. Mimi ni bishop ya kuunda maneno ya Bungoma hapa, mambo ya mbele hapa ambaye inakuja hapo mbele hapa. Na kia hiyo imejulikana wazi kama hiyo. Jambo yangu ya pili, Mheshimiwa Naibu ya Rais, nakubaliana na mjumbe wa sehemu hii Kwamba area hii si tu kwamba ndiyo inazalisha chakula katika mkoa wa Magharibi wa zamani, lakini hata sisi huko kwetu huko chini tunajua ukitaka hata bibi mzuri ni kutoka hapa Mount Elgon. Ukimtuma kwa duka anakimbia tu mbio, analeta maziwa, anarudi, chai wageni wanakula, hawezi wakachelewa. Na ndio pia naungana na wao kusema kwamba lazima tutengeneze barabara ya watu ya Mlima Elgon hapa. Kidogo Mheshimiwa Fred aliguzia. Mimi nataka Mheshimiwa Naibu wa Rais nikufafanulie ndio ujue. Tuko na askari ambao wanachunga misitu. Wale askari wanaachilia wananchi wenyewe, pia wanapanda mimea kwa msitu, wanawaachia wakulima pia, wananchi pia wanapanda mimea kwa msitu. Wakati mimea hiyo imekomaa, wanauibia mwananchi, alafu wao wenyewe wanaenda kuchukua waende wauze. Mimi nataka Mheshimiwa Riggy G utoe oda kwamba kama kuna mkulima yeyote aliyeachiliwa na askari ya msitu akapanda chakula yake, aachiliwe aende achukue chakula yake, na askari ya msitu ambaye atamzuia asichukue chakula yake aambiwe mambo ni matatu. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Rais, mambo hiyo ikiendelea, vijana hawa wa Mount Elgon wengi hawa, wakati tumefanya recruitment ya jeshi, wengine wengi walikuwa wanatolewa longi, wanaangaliwa kwa miguu, wanaambiwa hawaja qualify, wako na maalama ambayo wanapigwa na askari ya misitu. Sisi tungeomba askari ya misitu waache kupiga wananchi, kwa sababu ukitupeleka jeshi mpaka wanakuangalia kama uko na alama, wanasema huwezi qualify. Kama meno imetoka, sijui wanakulanga nyama huko ama nini, tena hawezi kuchukua. Kwa hivyo tunaomba kwamba hao wafanye kazi hiyo kwa pamoja kwenda mbele. Jambo yangu ya mwisho, mimi nimesikia na wananchi hawa wamesikia, hawa watu wa Azimio wameanza kutisha Wakenya. Ati wanatuambia ati kwa sababu tulipigia kura Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, ati tuendelee kuumia, ati tusilie, ati Raila Odinga anyamaze, ati asiseme chochote. Mimi kwanza nashukuru rais mwenyewe jana amesema bei ya mafuta inaanza kuteremka mwezi huu, inateremka zaidi mwezi ujao, inateremka zaidi mwaka ambaye inakuja kule mbele. So I want to tell those characters that the government of Kenya has a plan. We signed more than 47 economic charters. We know what we are supposed to do. We will do what we are supposed to do, not because Raila Odinga has said, not because Azimio has said. Na Mheshimiwa Naibu Rais, hawa watu ni kama huwa wanafanya biashara. Wakati ya kura ikiisha, wanatisha, wanafanya maandamano, alafu wanaenda kwa State House mlango ya nyuma, wanaambia rais atawafuatia mafuta, ati pesa ya mafuta ya gari yao. Wanapatiwa, wanakwenda. Usikisikia Raila Odinga amenyamaza asemi, inamaanisha amechukua mafuta kidogo anakula. Sasa hivi vile nimeona ameanza kuongea ni kama ile mafuta alichukua imekwisha. Mimi naomba wewe Bwana Riggy G, kuanzia leo kama iko mafuta Raila Odinga anachukua State House, funga hiyo mifereji kabisa, chukua hiyo mafuta uletee watu ya Mount Elgon ujenge barabara. Mungu awabariki sana.
Haya, makofi tena kwa Didmus. Basi nafasi itakayofuata wehocha jirani kutoka hapa Sirisia na ni kijana msichana wetu, patie makofi ya kilo.
Haya, hiyo haitoshi, piga tena. Mnapenda Riggy G? Mnapenda makamu wa rais na Faruk? Haya, inua mkono nione kama mnasalamia Deputy President. Your Excellency Sir, makamu wa rais wa nchi yetu ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Spika wetu Dr. Moses Wetangula, pamoja na gavana wetu Mheshimiwa Lusaka na mbunge wa area hii. Sisi, Your Excellency, leo kama watu wa Bungoma tuna furaha kubwa sana Kwa wewe kututembelea tena. Hivi majuzi ulikuwa hapa na rais wetu na tunafurahia hiyo. Watu wa Western, watu wa Bungoma, sisi wote ile kitu tunahitaji ni kuwa pamoja, kuongea lugha moja, kukaa pamoja na upendo na furaha, na tuheshimu serikali yetu ambaye ilichaguliwa na wananchi wa Kenya. Hii serikali ni yetu, tuko ndani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakuomba ututembelee kila mara, na hata rais wetu mwenyewe ukirudi huko mupashe salamu, mwambie sisi tuko nyuma ya hii serikali na tutaijenga na tutailinda na tutaitetea. Ile kitu hii serikali inahitaji tu ni muda, subira na muda, time and support. Serikali hii ilikuta wakiwa wametoa vitu ndani yote, na serikali iliyopita walitoa matumbo, kama ni ng'ombe matumbo ilitolewa yote, kama ni pesa walitoa yote. Ndio mnaona rais wetu anatembea na makamu wake kila mahali kuona network inashika namna gani ndio hii nchi iendeshwe vilivyo. Na tunashukuru kwa muda wa rais pamoja na wewe Mheshimiwa makamu wa rais, na mtuendeleze hivyo hivyo. Sisi hatutapanduka na tutatetea hii, na tutatetea wewe, na tutatetea rais wetu. Wananchi hawa wanawaangalia na wako na network kamili sawa sawa. Hao wananchi wametuangalia na wamesema ya kwamba hata vitu iwe namna gani, tunajua mambo ya mafuta itarekebishwa vile rais aliongea jana, na tumefurahi kwa vile wale walikuwa wamepanua mdomo wakisema ati oh, wanasukuma maneno ikuwe mbaya ndio wa blame serikali hii. Na nyinyi mkae imara, Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na rais wetu. Rais wetu ile kitu ambaye ako naye mimi najua kwa network, huyu Mheshimiwa Faruk anajua kuunganisha network kamili. Na Faruk pia uendelee namna hiyo kila mahali, si hapa tu, utembee hata kwangu huko, network ushikishe huko kama hii hapa namna hii namna hii. Hiyo watu walifunga, mimi mnakumbuka, si ndio? Vile huyu mheshimiwa alisema, yeye alikaa miezi 9, lakini mimi walifunga 74 years. Na ati nilisema ati wamesumbua Ruto kwa muda mrefu na wamesumbua sisi kutoka kwa komiti na kwa kila kitu. Na nikaambia mtu mwingine kwamba Kenya sio ya mama yako, hiyo peke yake. 74 years wakafunga pingo kila mahali. Lakini Mungu, kanisa vile Bishop alisema hapa, si Mungu wako? Si mimi ndio huyu nimerudi nyumbani kwenyu. Nipigie makofi hiyo. Mungu na awabariki.
Basi makofi tena kwa Waluke. Basi nafasi itakayofuata nitamwita mwenyekiti wetu katika kaunti ya Bungoma kwa chama ya UDA, Dan Wanyama. Mimi ndiye secretary wake wa kuandika vitu. Basi karibu, makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuja kanisa na askofu, tunashukuru kwa ujumbe. Mimi ni muumini wa kanisa la Jeshi la Wokovu, hilo ndio liliniweka wakifu. Kwa hivyo kabla sijaongea, naomba kwa sababu mchungaji alisema tumshukuru Mungu, nataka tuimbe alafu ndio niseme machache. Kwa hivyo kama Mungu amekupa miguu unaweza simama, nasema usimame. Kama Mungu amekupa mdomo Ya kuimba na kuomba na kusii uweze ku cha kutumaini sina, sina wema wa kutosha, dhambi kweli ndi cha kutumaini sina, kweli ndi kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Makofi kwa Yesu. Karibu Meja. Makofi. Sawa, wacha tuende na njia yangu iwe ndefu, yeye nipa wokovu, mawimbi yakinipinga, nguvu zake ndizo nanga. Yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipinga, nguvu zake ndizo. Kweli ndi kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Thank you, thank you. Thank you, asanteni sana. Naibu wa Rais wetu Mheshimiwa Rigathi, Daktari Honorable Speaker of the National Assembly Moses Masika Wetangula, His Excellency the Governor of Bungoma County, allow me to ride on the protocols in the interest of time. Bwana Yesu asifiwe. Niweze kukubaliana na viongozi waliozungumza mbele yangu kwamba wakati tumefika sasa, lazima tuone umoja wa nchi hii yetu ya Kenya unatuunganisha pamoja, ndiposa tuweze kupata maendeleo ambao wananchi hawa waliotupigia kura waone kwamba kuna manufaa kupiga kura kwa Kenya Kwanza. Kitu cha pili, na hii nataka kuzungumzia viongozi ambao nafikiria wamepotea njia, na nataka kwa heshima kubwa kuambia seneta wa Kakamega ndugu Khalwale kwamba ni vyema uweze kuheshimu naibu wa rais. Yale maongezi unayoongea, na wewe ni mmoja wa wale ambao tuliunda hii serikali pamoja, haiwezi kujenga nchi hii yetu. Wacha naibu wa rais na rais wetu wafanye kazi, kwa sababu hali ambao walipata serikali hii ikiwa ilikuwa ni hali ngumu sana, na wamejimudu, na wakati huu tunaona mwelekeo mwafaka ambao serikali imechukua kuweza kuona kwamba maisha ya wananchi wetu yanaimarika na inakuwa nafuu, waweze kujimudu na kupeleka watoto wao shule. Kwa hivyo mahali popote unanisikia, tunataka kusii kwamba hiyo haraka uko nayo, tunakuambia tuliza boli. Mambo yanakuja na serikali iko imara na chama iko imara, na hatutaki mtu mwingine aweze kutenganisha watu wetu.
Niweze kushukuru watu wa mlima kusimama na huyu ndugu yangu, na mmeona mambo ambayo amefanya. Kwanza hata yeye amekuwa wa kwanza kuleta Riggy G mlima, bado hata mimi sijapeleka Riggy G Webuye Magharibi. So vile Waluka alisema, nafikiria next ni sasa Riggy G kutembea huko chini, kwa sababu ni vizuri kuanzia mlima alafu ateremuke wapi? Ateremuke kule chini. Kwa hivyo mimi nasema tu wananchi, mambo yanaenda sawa. Lakini naibu wa rais, nikimalizia, pia ambia mawaziri wawe na jicho kwa ground. Iko vitu zingine wanataka kuleta ambaye si mzuri. We ukisema ati mwananchi alipie kitambulisho shilingi 1000, hiyo biashara hatuwezi kubali. Na nashukuru mmesikia kwamba katiba ya Kenya inataka serikali yenyewe igharamie kusajili wananchi wao. Kwa hivyo kitambulisho inatakana ikuwe bure na birth certificate ikuwe bure, ndiyo Kenya tujue wananchi wanakaa sawa sawa. So nataka kushukuru kwa sababu mmeambia huyo muungwana atulize boli, wananchi wapate vitambulisho, wananchi wapate birth certificate na maisha iendelee mbele. Hata hii bei ameweka kwa birth certificate, kwa marriage certificate. Sasa inaonekana tutaishi na wanawake kwa mkopo, kwa sababu hiyo pesa itakuwa ngumu sana kuweza kujimudu. Hapo pia muweze kuangalia. Kwa hayo mengi nasema mbarikiwe sana.
Basi makofi kwa Dan kwa sababu ya hali ya anga. Na naibu wa rais ndio mgeni wetu mkuu, tunastahili kumpatia time ya kutosha aongee na kufanya harambee. Senator, nitakupatia kwa ufupi tu, ukijua hali ya anga, hii ni area yako.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, kanisa takatifu lililo hapa, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Taifa Papa wa Roma Daktari Moses Wetangula, Gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka, wabunge na itifaki zote zikizingatiwa, waajiri wangu walionikumbuka siku ya Kiama mwaka uliopita, na wasalimu nyote, hamjambo. Bwana asifiwe. Mimi nimekuja hapa leo kuambatana na spika wa Bunge la Kitaifa kwa sababu yeye ndiye baba yangu wa kisiasa miaka mingi, na yeye aliniambia, your people will be my people, where you go I will go. Leo nimekuja na yeye hapa kwa watu wake wa mlima. Mumenikaribisha, mumekaribisha msema kweli Riggy G. Mheshimiwa Naibu wa Rais, thank you for coming. We are all at the feet of the Almighty. Nataka kwenda kwa kifupi, watu wangu wa mlima, mulinipa kura na shukuru. Haikuwa rahisi, haikuwa jambo la mzaha, lakini lisilowezekana na binadamu kwa Mungu linawezekana. Naomba Mungu awarejeshee upendo ule ule na neema ile ile mlionionyesha wakati wa kura. Sasa nitawafanyia kazi bila uoga, bila kusitasita, na watu wa mlima mko katika roho yangu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimeambia hawa watu wako moyo wangu na nataka nipeane sababu. Hawa watu wa Mlima Elgon ni wakulima wa kahawa, ni wakulima wa viazi, ni wakulima wa mboga za cabbage na vitunguu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe ni mtetezi wa wakulima wa kahawa. Kule mlima umetembea, umesafisha. Hapa Bungoma kuna makatel, mafedhuli wanapora pesa za wakulima wa kahawa. Mimi mswada wa kahawa huko Senate kabla ya Krismasi tutakuwa tumepitisha. Lakini naomba serikali ya Nairobi, lazima hizi cooperative na societies zipige kura, zichague viongozi wapya. Kuna wale wanaiba pesa za mkulima, hawajui bei yao ya kahawa ni gani na zinaenda katika akaunti ya nani. Sasa mimi nitatembea na watu wa mlima, wapende wasipende. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, sisi tunaungana na President kupanda miti. Hapa mlima tutapanda na tutaendelea kupanda.
Lakini maaskari wawache kupiga watu risasi kwa sababu ya kukaa na kulinda misitu ambayo Mungu ametuweka ndani. Damu ya mtu wa Mlima Elgon ni kama damu ya mtu wa Bumula, na hatutaruhusu mtu kupiga risasi mtu wa Mount Elgon kwa sababu anatafutia familia na wakewe chakula na school fees ya kwenda shule. Mheshimiwa Rais, hawa watu wa mlima wana haki kama Wakenya wengine. Juzi nimesema walikuwa wanateua ma vice chancellors katika ma universities za hapa Kenya. Kuna profesa anaitwa Butilia wa Kabianga University. Alienda katika awamu zote, alipaswa kuwa vice chancellor wa Kabianga University, lakini kufumba na kufumbua aliambulia patupu. Mimi naomba serikali, Mheshimiwa Riggy G, wewe ni msema kweli, ukikuja hapa sema ukweli kwamba Vice Chancellor Butilia na wale wengine wako mlima huu, the next appointments za universities in the Republic of Kenya, nataka kuona jina la mtu Msabaot ili wajue wako katika serikali ya shares za nchi ya Kenya. Hizi appointments zingine zote ambazo zitakuja katika Kenya, nataka wakitangaza mtu wa Bukusu, watangaze Mteso, watangaze Msabaot, watangaze Mbatura, ili hii Bungoma tusonge mbele kama kikosi cha Kenya Kwanza. Mheshimiwa, nikimalizia, hawa watu wako katika maji maange, yale maji matulivu. Nataka tunaenda kuunda, Mheshimiwa Speaker, I believe in your capacity. Tunaenda kuunda supplementary budget, Mheshimiwa Kapondi. Haya mambo ya kusema tu kwamba tutaleta maji, tutaleta maji. Nataka tuweke kwa bajeti ya supplementary budget maji ya hapa mlima, ili tunakapokwenda mbele tunaongea mambo ya budget na kuchapa kazi. Watu wangu, si mlinipigia kura? Si mlisema niwatetee? Mimi nitawatetea kwa udi na uvumba, ili yule Mungu aliyenipa kibali, huyo Mungu pia awape kibali, tuendelee kujenga nchi ya Kenya. Na nikimalizia, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hao watu walinipigia kura kama candidate wa Ford Kenya. Candidate wa Ford Kenya tunasema usawa, haki na ukweli. Mimi nataka respect is a two-way traffic. Unaniheshimu na ninakuheshimu. Kama ndoa inafanya kazi, kama mkataba unafanya kazi, mbona mtu ambaye amejiunga aliingia kwa nyumba kwa mgongo aanze kuonyesha viongozi wa Kenya Kwanza vidole, na tuko na serikali chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto? Mimi nataka waheshimu Mheshimiwa Riggy G, wale ambao wako hapa na wamekuwa wakionyesha Papa wa Roma vidole na kumtishatisha na kumsukuma sukuma. You must respect none other than Moses Masika Wetangula. Na mimi naunga mkono rais kabisa, naunga Riggy G kabisa, naunga Papa wa Roma kabisa. Na hii Bungoma hamtawahi ona tena, mnaenda matanga, watu wamebeba mipini, wale wengine wamebeba fandiri, hakuna. Tunataka tufanye kazi kwa pamoja, tuombe kwa pamoja, mazishi tuzike kwa amani na tusonge mbele. Kwa hayo mengi, Mungu wa Isaka, Yohana na Abrahamu awakumbuke sasa na milele. Amina.
Basi makofi kwake. Kabla sijamwalika gavana wetu ili achukue program kwa sababu ya hali ya anga, kwanza ningependa kuna professionals hapa na viongozi wengine wasirudi na pesa ama namna gani? Ni watambue. Iko Evans Chemote hapa, usirudi na pesa, simama tu hapo. Iko Cheseto wa NSSF, iko Nekoe, yani chair wa Youth Council, iko Alan hapa, tulimenyana lakini kura yake haikutosha. Alafu iko speaker wa County Assembly ya Bungoma Bwana Situma, tuko na Chebet, tuko na County Director TSC Bwana Matasero kule Uasin Gishu, Alafu tuko na former governor wetu Wycliffe Wafula Wangamati. Alafu tuko na mzee, kwa sababu ya hali ya anga, taka moja tu. Angalia juu vile iko.
Mheshimiwa Deputy Governor, I mean Mheshimiwa Deputy President wetu, Speaker wa National Assembly, Governor, wabunge wote, Mheshimiwa Kapondi na wakaazi wa Kopsiro Mount Elgon, Ojemune. Hebu nipatie kwa mkono ya Riggy G. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo mimi nimekuja kwa sababu ya huyu rafiki yangu. Si nyinyi mnajua huyu Kapondi ni rafiki yangu. Amenipigia simu, nilikuwa Nairobi na akaniambia Riggy G yuko hapa, nikafunga safari usiku na nikasema Kopsiro lazima nifike. Mheshimiwa Deputy President, mimi nimekuja hapa, unajua 2017 mpaka 2022 hawa watu walinipatia nafasi nikakuwa gavana wa pili wa jimbo la Bungoma. Lakini tukakuja tukapiga kura 2022, kura yangu haikutosha, wakapigia rafiki yangu KLM Ken Makelo Lusaka awe gavana wa tatu wa jimbo la Bungoma. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikakubali, nikasema wananchi wameamua, wacha nipatie rafiki yangu Lusaka afanye kazi. Na nikasema sitawahi rudi hapa kumsumbua hapa Bungoma. Yeye aendelea kufanyia watu wa Bungoma kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikafunga virago zangu nikaenda Nairobi. Siku hizi mimi kina mama, mimi nauza mandazi huko Nairobi. Sasa wakati nilikuwa nauza mandazi hapo Upper Hill, nikapata simu kutoka State House. Sasa mimi nataka kuwauliza, wewe ulianguka kura, unauza mandazi mwaka mzima, hakuna kiongozi yoyote amekupigia simu, na unapata simu ya rais, president wa nchi, utaenda ama hautaenda? Sasa mimi leo nimekuja hapa kuambia watu wa Mount Elgon, saa hizi mimi niko ndani ya UDA. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaachie hapo kwa sababu ya muda. Nitarudi siku ingine, lakini ya mwisho tu, Riggy G, Deputy President, hii maneno ya kahawa, hata mimi hawa watu wanajua niliwatetea sana. By the way, Bungoma is the fifth largest producer of coffee katika Kenya. 90% ya hiyo kahawa inatoka mlima huu. Hata wanajua mimi niliwatengenezea kiwanda huko Chesikaki. Si mnajua hiyo? Sasa Riggy G, Your Excellency, you are doing so well pushing the cartels out of this coffee industry. Na kuomba tu tusaidie pia hapa Mount Elgon watu wapate nafasi. Ya mwisho, Your Excellency, huyu mtu anaitwa Waluke. Unajua kufunga mtu miaka 80. The only person who can save this man called Waluke is the President of the Republic of Kenya. Saidia huyu jamaa hii kesi watupilie mbali. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi makofi kwa Wangamati. Na kuna mzee Wangamati pale, mheshimiwa, na kutambua sitaki kurudi na pesa. Makofi kwake. Ya mwisho, tarehe 2 Disemba, vijana wa Mount Elgon mnajua kukimbia sana. Kuna marathon kule Jepsaita kwa Faruk. Mimi nitatoa basi mbili hapa ya kupeleka nini? Wakimbiaji waenda wamenyana kule chini kule Uasin Gishu. Maunyoto tarehe 2 Disemba, hata mimi nitakuwa nikiongoza hiyo squad. Tutaenda pamoja.
Kwa heshima ya rafiki wetu Mjogoret wa karibu sana, Faruk. So nafasi, Governor, you take over the program. Makofi kwa Governor Lusaka, makofi kwake. Thank you so much.
Basi asanti sana, asanti sana Mheshimiwa Kapondi. Mgeni wetu wa heshima ambaye ni Deputy President wa the Republic of Kenya, Geoffrey Rigathi Gachagua, Speaker wetu wa National Assembly Daktari Moses Wetangula Elias Baba wa Roma, naibu wangu ako hapa, viheshimiwa viongozi wote, MP, senator wetu na wote ambao mmekuja, watu ya hapa Kopsiro Yomone, na naona mvua imeanza kukuja, na hiyo ni baraka, wacha tutanyeshewa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa niaba ya hawa viongozi wote ambao wako hapa, ningetaka nichukue nafasi hii nikukaribishe katika kaunti ya Bungoma, na niulize naibu wangu, kwa sababu ni msichana wa hapa, simama tu kuja dakika usiseme jina.
Asante sana naibu wa rais wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, spika wetu wa National Assembly, gavana wangu na viongozi wote, na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kigasta Yesu. Nataka nichukue tu nafasi hii gavana, niseme tu karibu naibu wa rais wetu katika mlima wetu wa Elgon. Sisi tunakupenda. Mlima huu kuna baraka mingi, na ukikanyaka hapa hivi, kikuja hapa kila mara, ujue mambo yako yatakuwa mazuri. Your Excellency, niruhusu tu niseme jambo moja. Mheshimiwa Kapondi ameongea juu ya mambo ya ng'ombe. Juzi kuna watu kutoka upande ule walikuja kwangu wakaniambia wamepewa kwamba hadi Jumatatu wawe wametoa ng'ombe, na walikuwa wanalia sana, wanashangaa watapeleka wapi ng'ombe. Your Excellency, tunakuomba saidia watu wa mlima huu. Hiyo ndio rasilimali tulio nayo, hii forest, na hapo ndio tunachungia ng'ombe. Tafadhali utusaidie ng'ombe ibaki kwa forest ili watu wetu wafaidike. Asanteni, Mungu awabariki.
Basi asanti sana. Mimi nitaweka speech yangu kwa mara tatu. Ya kwanza ni kushukuru Mungu kwa serikali hii, kwa sababu serikali hii imewekwa na Mungu. Na ukisoma Biblia, Deuteronomy inasema chapter 8 kwamba tukumbuke kwamba mamlaka na ofisi tulizo nazo sio sisi wenyewe tumejipewa, lakini imetoka kwa Mungu. Kwa hivyo mkizunguka hivi kuomba Mungu ni kukumbuka kwamba anasema katika James tumkumbuke kwa uzuri na ubaya. So we want to thank you for remaining on course, wewe na Mheshimiwa Rais. Ya pili, hawa watu ni Kitapkoret wangu. Hii ni bedroom yangu. Wamenipigia kura tangu 2013, 2017, 2022, na ile imebaki ni mimi kuwafanyia kazi. Na nimebalance. Najaribu kubalance katika kazi ya county. Tayari kule Chewangoi Kapuko Junction tunaendelea kutengeneza barabara. Banandega Bridge tunaitengeneza. Teremi Sosplel Bridge pia tunaitengeneza. Lakini vile viongozi wamesema, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna hii barabara ya kutoka Land B Chebuyuk mpaka Cheptonon. Kumbusha tu Mheshimiwa Rais kwamba alikuwa hapa na akasema atatusaidia kutengeneza, atengeneze katika national government. Barabara ingine wanataka niangalie huko, lakini viongozi wako huko. Barabara ingine ya vile wamesema ni ya Masaik kwenda Kipsigon mpaka KDF. Hiyo pia vile mheshimiwa alisema, tunaomba pia Mheshimiwa Rais umkumbushe tu kwamba alikuwa hapa na tukasema tutasaidia hawa watu wetu. Katika kaunti hii tayari High Altitude Center ambayo iko kule Chemoge, mimi nawahakikisha kwamba naendelea kumaliza, na ile wamesema marathon, tuko na vijana wengi hapa, hata mimi nitatoa basi mbili kupeleka kule tarehe 2 Chepsitet kwenda kwa hiyo mambo ya marathon. Mambo ingine KMTC ambayo tulikuwa tunatengeneza kule, Nawahakikishia kwamba tutamaliza awamu hii nikiwa gavana wenu, na KMTC ambayo tulianzisha, na pia kuna ile tea factory ambayo tulisema tutatengeneza katika mlima huu wa Elgon. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumetenga pesa kidogo katika budget, utusaidie pia tuweze kuona kwamba tunapata tea factory, kwa sababu tuko na tea factory hapa za kutosha. Nikimalizia siasa ya kitaifa kidogo pia, Mheshimiwa Naibu wa Rais, jana tulikuwa na mheshimiwa anaitwa Eugene Wamalwa, akazungumza maneno mingi na tukamkumbusha tukiwa na Mheshimiwa Didmus kwamba yeye amekuwa kwa serikali miaka yote, alafu sasa unaakisha moto kwa nyumba, ukitoroka unasema nyumba inachomeka, tunataka kulaumu wale wako. Hata kupromote tu sergeant wa Salvation Army peke yake hakuweza, na alikuwa anasimamia majeshi yote katika Kenya. Kwa hivyo watu waache unafiki kwamba wanataka kudanganya watu kwa sababu wametoka nje. Sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunajua kuna changamoto, lakini najua kwamba tunajaribu sana kufix hii uchumi kwa sababu ilikuwa imezoroteka. Kwa hivyo wale ambao waliharibu wasikuwa wa kwanza kulecture sisi ati vile uchumi inakaa. They were there. They cannot lecture us. Wewe hujatahiri, utatahiri mtu namna gani? Si wale wanatahiri wengine ni wale wametahiriwa. Bas, let them give us peace, let them give this government time to perform. Kwa sababu ya hali ya anga ningesema mambo mingi, lakini wakati huu nataka nichukue tarehe 2, nimesema kule tarehe 2 Disemba Chepsir, nimesema nitatoa basi 2 pia ingine ya kupeleka kutoka huku na hata huko chini pia nitaleta wengine, kwa sababu kaunti ni moja. Unajua mimi ni baba ya kila ya sub counties 9. Kwa hivyo kila baba nitatoa, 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 watajaa huko. Kwa sasa hivi nataka tujitayarishe kukaribisha speaker wetu wa National Assembly Dr. Moses Masika Wetangula alias Baba wa Roma. Asante.
Thank you. Asante sana my governor. Ndugu zangu wa Mount Elgon wamune, Echamagei, Mulembe, asante sana. Mheshimiwa Deputy President, rafiki yangu Riggy G, governor wetu, mbunge wetu wa Mount Elgon, wabunge wetu wote mlioko hapa, tumekuja hapa kuomba Mungu na tunamshukuru Bishop Mugun kwa hiyo mahubiri mzuri sana ambayo tumesikia leo. Pia tumekuja hapa kusaidia makanisa. Na hata Biblia inasema tujenge hekalu za Mungu za kuombea. Ndugu zangu wa Mount Elgon, leo ni siku ya furaha kwa sababu Deputy President wetu amekuja hapa kwa maombi. Na nchi ambayo inazingatia maombi inakuwa nchi ya amani, inakuwa nchi ya ustaarabu, nchi ya kuangalia mbele, kutatua matatizo yake bila shida, bila kugombana. Tukiwa hapa Mount Elgon, Bwana Deputy President, yale wabunge wamesema, hasa mbunge wetu hapa na MCA wetu wa hapa, ni yale tutazingatia tu. Ukiwa mwenyekiti wa makamati za cabinet, nikukumbusha tu kwamba rais alitutuma hapa na Mheshimiwa Linturi na gavana wetu kuja kuangalia mambo ya kupanda majani chai. Tunataka hiyo iharakishwe. Pia mambo ya kahawa, vile tulisikizana na wewe, early in the year we shall hold a coffee meeting in Bungoma for the Western region, ili watu wetu wa kupanda kahawa wote waje wasikize, uwaweke katika ile profile umeweka ya kusaidia wakulima wa kahawa. Barabara za hapa ni duni, lakini najua ile mipangilio iko. Barabara kutoka kule Kuywa kupitia Kapkatenyi mpaka hapa Kopsiro na zingine zenye zimetajwa ziko katika mipango na zikitengenezwa, this is the granary of the Western region. Hapa wakulima wanafanya kazi mzuri sana na tunawashukuru.
Nyinyi ndio mnalima viazi, mnalima mahindi, mnalima cabbages, kila kitu yenye inalisha sio region yetu. Hata juzi nimetoka South Sudan, wafanyabiashara wanasema wanakuja hii soko kubwa ya Chwele kununua mazao ya Mount Elgon kupeleka South Sudan. Yale chakula tumekula huko imetoka hapa. Tunawatolea hongera kwa hiyo kazi. Jambo la pili ni kuombea nchi yetu vile wameomba hapa. Tuwe na amani, tuwe na upendo katika nchi yetu. Kura iliisha. Hata huyu rafiki yangu Chesebe Kapondi, mnajua mimi nilikuwa na mpinzani wake hapa, lakini kura ilipoisha nilimuita Fred Kapondi, tukaketi kwa ofisi Nairobi, nikamwambia mambo ya kura imeisha, wewe ndio mbunge tunatambua, wewe ndio tutafanya kazi na wewe na tutembee pamoja. Na hivyo ndivyo lazima ikue. We fight ferociously through elections, ikikwisha tunaangalia mambo ya nchi yetu. Na ndivyo mnaona rais wetu ako kila mahali. Jana amekuwa Mount Kenya, leo ako Bomet, juzi juzi alikuwa hapa. Anaenda kila mahali kuona ya kwamba wananchi wanakaa pamoja, wananchi wanafanya kazi sawasawa. Na tunashukuru kabisa kabisa wananchi wakulima, kwa sababu ile serikali ingine ilikuwa imesukuma mbolea imefika shilingi 6,700. Rais Ruto ameteremsha imefika 2,500. Na wananchi hawajaketi bure, wamelima mahindi, wamepanda even second season ili kulisha nchi yetu. Tunawatolea kofia kwa hiyo. Nikimalizia ni kuwaomba ndugu zetu, vile Farouk alisema, Kenya is a multi-party democracy na lazima tushirikiane. MCA wetu wa hapa ni wa Ford Kenya, MCA wa pale chini Mama Joan ni wa UDA. Wote ni watoto wetu. Lazima tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja, ili tusije kurudi tena katika Bungoma yetu kuhangaishana katika matanga. Ukitaka kwenda matanga unauliza watu mmejipanga namna gani? Hiyo mambo lazima iwe part of our ugly history na isije kurudia tena, kwa sababu tunataka peace in our county. Watu wa Mount Elgon mjivunie kuwa Wakenya kama Wakenya wengine. And whatever can be done that I can do for you, I'll be on the front line to do it, to make sure that Mount Elgon is an integral part of the Republic of Kenya, is an integral part of the family of Kenya, as we have always been. So Fred Kapondi, anything we want to do, my door is open for you to come. We sit, we talk, we plan, we execute, so that we can make our people happy and make our people feel the pride of being Kenyans. Mwisho kabisa ni kushukuru Deputy President wetu. Keep on going around the country. Don't worry about criticism. Kama kutusiwa unaweza kufa, mimi ningekufa zamani. Lakini wewe unajua Mungu kama amekuwekea mkono, hakuna mtu anaweza kupangua mambo yako. God is our only protector, our only guide. Believe in God, wache watu waseme, kwa sababu as Winston Churchill said, you can never finish your journey if you stop to throw stones at every barking dog, because dogs will always bark. Mheshimiwa Rigathi, karibu uongee na watu wetu.